Bwana, yule jamaa na mama yake mzazi waliishi maisha duni sana, yaani maisha ya kifukara kabisa. Unajua kwenye familia zetu kuna familia za aina tatu. Kuna familia ile ambayo ina kipato kikubwa, ina uwezo mkubwa ya kitajiri, alafu kuna familia ya kima cha katikati ambao ndo tuko wengi, alafu kuna wale wa chini kabisa mafukara. Kwa hiyo jamaa na mama yake walikuwa ni mafukara kabisa, yaani wale mafukara kiasi cha kwamba hata pesa ya msosi hakuna, yaani kuna siku anapiga deshi kama kawaida. Maisha fulani hivi, yani tebo ya 9, tebo ya 13, life gumu, mafukara kabisa. Kwa hiyo bwana, shida, dhiki, tabu, maisha yale ya kimaskini ya kifukara yakawapa stress, frustration, mpaka ikapelekea yule mama yake akapata maradhi. Siku ya siku mama yake yule mshikaji akafariki mikononi mwa yule jamaa. Yaani jamaa alifiwa na mama yake mzazi mkononi kabisa hivi anamtazama. Aliumia sana jamaa. Sasa baada ya kifo kile jamaa alichanganyikiwa mno. Hakuwa sawa. Kwa nini alichanganyikiwa? Wale jamaa asili yao ni watu wa Bukoba, lakini sio Bukoba town, yani Bukoba afu unaingia interior huko vijijini, yani kutoka Bukoba mjini mpaka huko vijijini ni kama siku nyingine tena, zaidi hata masaa 15, mbali sana. Na wale jamaa walivyokuja na bi mkubwa town kutafuta maisha Dar es Salaam, kwa sababu amefia Dar es Salaam, walivyokuja walikuja kwa tabu sana, pata shida na walikuja kwa tabu sana, yani design zile za unga unga mwana njoo tu dance, unajua zile. Yani paka kuiandaa hiyo safari, paka kufanikiwa kusafiri, hawana kumi, hawana hata nauli, waliungaunga sana malori, walisafiri kwa tabu sana paka kufika Dar es Salaam, na hawakuwahi kufanikiwa kabisa kwenye maisha yao. So jamaa akawa anajiuliza vitu vingi sana. Kwa mila za kwao na jinsi situation ilivyokuwepo, yule jamaa ilikuwa ni lazima ampeleke bi mkubwa kijijini akaende kumzika pamoja na ndugu zake wa kule. Atampelekaje? Mawili. Kwanza alikuwa anaona kabisa kwamba akirudisha mpira kwa kipa tu, yani akikanyaga ile ardhi ya nyumbani kijijini, mpaka kurudi tena Dar es Salaam kuendelea kupambana kutafuta, itakuwa ngumu sana. Na kuendelea kuishi kule kule kijijini ndo ngumu zaidi. Ya Dar es Salaam tebo ya 9, alafu kijijini kule tebo ya 18. Kwa hiyo jamaa akaona kabisa kurudisha mpira kwa kipa ni ngumu. Sasa mimi nikimpeleka bi mkubwa nitarudije tena hivi town, ili ni stress sana. Basi bwana, huku na huku, unajua kwenye changamoto Mungu wakati mwingine hufungua. Akatokea msamaria mwema. Alitokea mwamba fulani ambaye yule mwamba yeye kazi zake ni kuendesha magari makubwa mikoani. Akaguswa na kile kitu. Yule jamaa akajitolea, lakini kwa masharti. Akamwambia hivi, mimi nitakusaidia kubeba huu mwili wa mamako pamoja na wewe mpaka kwenu huko kijijini. Nitaiba ruti, sababu kazi yangu mimi ni kwenda mikoani. Nitaiba ruti bosi wangu asisanuke. Ila nitakachokifanya kukusaidia, mimi nikifika tu kijijini ninawashusha na kugeuza hapo hapo ili nisiharibu kibarua changu. Jamaa akakubali kwamba it's okay, tunashukuru, nisaidie kusafirisha mwili. Safari ikapangwa, jamaa akachomoka Dar es Salaam kuitafuta Bukoba vijijini. Wameingia Bukoba usiku sana huko kijijini, usiku mwingi sana. Majirani wanaona pale gari linaingia, majirani wakaamka kelele, huyu analia, huyu analia, huyu analia, huyu analia. Mwili wa yule mama ukashushwa kwenye lile gari. Ule mwili ulivyokuwa unashushwa, ule mwili ulivyoingia tu ndani ya ile nyumba, yule jamaa aliyewapa lifti akawasha gari tayari kwa kuanza safari kurudi wapi? Dar es Salaam. Jamaa amewasha gari anataka aondoke kurudi Dar es Salaam. Mwili umeshushwa usiku mwingi hapo kwa sababu ameingia usiku. Bukoba ni mbali kutokea town. Sasa jamaa anawasha gari akabwaga zake. Jamaa alipoondoka huku nyuma, huku nyumbani watu wamelala na maiti. Asubuhi wameamka, na siku hiyo hiyo plani ndo lazima wazike, kwa sababu tunajua tena misiba ya kimaskini haina mbwembwe nyingi kwamba tukae siku tatu tutawalisha nini watu. Kwa hiyo akapanga siku hiyo hiyo ndo wazike. Asubuhi kumekucha, taratibu za mazishi, watu waende makaburini, vijana wasaidie huyu aende makaburini, au wakina mama washughulike hivyo, unajua zile taratibu za kimsiba. Sasa akawa anatafutwa mtoto wa mama sasa, yule ambaye ndo ametoka na bi mkubwa wake Dar es Salaam kumleta. Kuanzia asubuhi mtoto haonekani. Watu wanazika mchana mchana saa 8 baada ya msosi. Bwana paka ngoma 6 mtoto haonekani.
Saa 7 jamaa anatafuta aonekane. Ilipofika saa 8 wazee wametafuta kote vijijini huko, wanaulizia labda kijiji cha jirani, maskani hii ni wanauliza vijana wenzake, jamaa haonekani. Kikapigwa kikao cha fasta cha wazee, wazee wakasema hapana, ifikapo saa 10 hatujamuona huyu mwamba, tumpumzishe bi mkubwa nini kaburini. Yatakayojitokeza baadaye tutaongea tu kama wazee, kwa sababu mwamba haonekani. E bwana, 8:30 jamaa haonekani, 9 kamili jamaa haonekani. Watu wakasema tukamzike. Watu wakaenda kumzika bi mkubwa. Mpaka wanamaliza kuzika jamaa hajaonekana, mpaka watu wanarudi nyumbani jamaa hajaonekana. Mwamba yuko wapi? Kumbe bwana, huyu jamaa aliwapa lifti. Yaani baada ya kuushusha mwili wa marehemu kuingia ndani, alivyoasha gari kutaka kuchomoka kurudi Dar es Salaam, jamaa yetu naye akaingia ndani ya gari tayari naye kurudi Dar es Salaam. Unajua kilichotokea? Jamaa aliwaza kwamba huyu mshikaji aliyetupa lifti ametusaidia sana, anaondoka kurudi Dar es Salaam, sisi anatuacha. Nikisema nimzike bi mkubwa mpaka jioni nimalizane na swala la msiba, alafu nianze kuitafuta tena Dar es Salaam kuendelea kupambana kule. Nikikumbuka jinsi mimi na bi mkubwa miaka kadhaa nyuma wakati tunaenda Dar es Salaam tulivyosafiri kwa tabu, kwa shida, sina hata shilingi 10. Yule jamaa hilo swala lilimchanganya sana. Maamuzi aliyochukua pasi kumshirikisha yote, aliamua kugeuza na mshikaji ambaye aliwapa lift. Kwa hiyo huku nyuma watu wakazika wenyewe. Safari iliendelea, jamaa wasiliani na mtu yote, wakatoboa Dar es Salaam. Mshikaji akaenda kuripoti kwa bosi, jamaa akaendelea na maisha yake mtaani. Kwa kifupi, jamaa kumzika mama yake. Maisha yakaendelea. Wakati maisha yanaendelea, yule jamaa akaanza kuonyesha changes katika lifestyle yake. Changes kivipi? Jamaa akawa anaonekana kama mtu fulani ambaye kichwani kama hayuko sawa hivi. Mtu wa kuongea mwenyewe muda mrefu sana barabarani, mtu ambaye ana movement ambazo hazieleweki. Sasa kutokana na zile haso za maisha hapa na pale kutafuta, ukichanganya na hiyo situation aliyokuwa nayo, jua la Dar es Salaam linavyojua kukung'uta kichwani, halafu jua likipiga kichwani, halafu kichwa kina mambo mengi, yule jamaa hataki kuchukua muda mrefu sana, mshikaji akawa chizi. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, yule jamaa ni chizi kabisa, kichaa kabisa yule wa barabarani. Chanzo cha yeye kuwa kichaa inasemekana sasa na wataalamu wa hizi mambo ni kwa sababu hiyo story niliyokupa kwamba jamaa hakumzika bi mkubwa wake. Sasa kuna vitu vya kujifunza. Kuna wakati mimi nataka kuamini kwamba ni kweli source ya hicho kitu labda hajamzika bi mkubwa wake, kwa hiyo kiimani ama kitamaduni inakuwa kama haijakaa sawa hivi, yaani kama bi mkubwa huko aliko labda ana sononeko fulani hivi moyoni mwake, tunaamini hivyo, labda hilo sononeko ndo linampelekea mshikaji kidogo kichwa kikawa hakiko sawa. Lakini kuna wengine pia wanasema labda jinsi ya yeye kurudi alikuwa yuko fresh, kwa sababu jamaa alikuwa yuko vizuri tu, yeye ni fukara tu, lakini kiakili alikuwa yuko poa kabisa, mnapiga naye story vizuri. Sasa hivi hamwezi kuongea naye chochote, ni chizi kabisa, kama unavyoona vichaa barabarani. Kwa hiyo wakati mwingine pia mimi nahisi labda jamaa alivyorudi Dar es Salaam hiyo ikawa inamtesa sana, yani hayo mawazo. Unajua stress ni msongo wa mawazo, mawazo mengi, yani unawaza vitu vingi afu visivyokuwa na majibu. Kwa jamaa labda pengine ilikuwa inamtesa kila saa anawaza hicho kitendo alichokifanya. Lakini wakati mwingine pia naona jamaa alifanya maamuzi ya ajabu sana. Sijui ikoje, yani naona kama jamaa alifanya maamuzi ya ajabu, yani alishindwa vipi kusema mimi nitapambana nitapata tu nauli ya kurudi Dar es Salaam. Kwa nini akachukua maamuzi kwamba bwana mimi narudi na huyu aliyetupa lift? Kuna vitu vya kujifunza. Lakini jamaa mpaka sasa hivi tunavyoongea ni chizi kabisa, na watu wamejaribu kumpambania aweze kupona, lakini hakuna mtu ambaye amefanikiwa mpaka sasa hivi. Sijui kwa wataalamu wanaweza akalionaje hili kwamba ni bi mkubwa labda kule aliko ana masononeko, ama ni jua tu la Dar es Salaam na mambo kuwa mengi, mshikaji ikabidi awe hivyo.